Hey, jamaa anasema nini? Ni aje? Ay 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 ay.
Nini bwana, unataka nini? Mbona unachukua hii video yote bwana mbele yangu?
Ah ah, tulia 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 bro. Tulia bro.
Hapana.
Tulia ah ah, tulia fanya hivi.
Ah ah.
Aya. Hey.
Ah, ngoja kwanza.
Sawa sawa. Ah, tulia tulia. Oh. Wafasa huko?
Ah, wewe nini?
Ah, ah, tulia, tulia wewe.
Wewe?
Tulia hapo. Niulize nini mnafanya hapa?
Mimi nilikuwa ni Kwani hiyo ni business yako?
Ni nini mnafanya hapa?
Kwani ni nani?
Hey, hey, hey.
Mahali mnasema mnataka kunipeleka ndio siku anaona ni vizuri. Kwa sababu hii ni kazi inaharibika. Boma yangu pia itaharibika. Reputation yangu pia itaharibika.
Wewe ni mwalimu kwa shule, si ndio?
Ndio.
Wewe ukifanya kitu kama hii, unataka wengine wafanye nini?
Ndio kwa maana nimesema wacha ishie hapa.
Mwalimu.
Sulio. Na labda uende ufungue shule yako, but hakuna kitu tutamalizia hapa. Mimi nakuomba nichukue simu yangu unipe namba ya askari mwenye anahusika mwenye wa karibu, tumalize hii kesi na serikali.
Sisi tu hand over hii kesi.
Yes, to hand over. Mimi ripoti yangu ya kurudisha kwa shule.
Juu hata Mama yao alisema atakuwa hapa.
Yes.
Leo nikisema nyamaza nyamaza because we want to know the truth.
Yes.
Mwalimu, nataka utuelezee kitu kimekuwa kiki happen. It was your plan ama ni plan yako na wewe na huyu msichana? Juu kwenye tumefikia mambo inaendelea kuwa mabaya kwako. Ya mimi na kwenye kesi iko naona ukikujiwa hapa nje sasa hivi mkienda na huyu muongelee mbele. That is the only case.
And that's the only way out.
Yeah.
Mr. Boniface.
Unajua mimi sasa hata sisikii vizuri. Mnasema ati
Mwalimu, acha kutuambia hapa usikii vizuri.
Mwalimu, acha kutuambia mambo ya But hebu ongea kama mtu This you are By the way, you are not even his father.
We don't want to be harsh on you. Hatutaki kuwa harsh kwako kabisa. But tuelezee tu if wewe
Ati mimi ni baba yake.
Wewe umesema nini?
Yeye si babangu real.
Mimi si baba yako.
Ni stepfather.
So you are a stepfather. That's why hata kenye unafanya you are very very okay with it. Umeishi Hebu tuele, wacha tuende pole pole.
Si baba yako.
Eh, Catherine.
Kuanzia lini mimi si baba yako?
Hebu nielezee. Eh, hebu tuelezee. Hebu sema kenye umetuambia hapa sasa.
Sema kenye umetuambia hapa sasa. Start.
Unajua mimi sikuwa nakaa, mimi hadi sijaijua my dad kutoka nizaliwe. So my mama aliniambia, nilimuulizanga babangu wako wapi, hakuwa ananiambia. So alikuwa wanaongeanga na huyu kwa simu na mimi sikuwa najua anything. Alafu unajua my mom pia alikuwa ananitreat poa kama mtoto wake. So ile day nilijam nikamwambia mimi nataka kuona my dad. Akaniletea hiki kimtu.
Mbona saa hizi umuite kimutu na wakati ulikuwa mwalimu?
You are very disrespectful.
Mwalimu, Hiyo ndo mambo tunasikiza. Ongea kwa upande wako.
Mi all along mi nimekuwa nikijua.
Umekuwa ukijua ama unajua ni mtoto wako?
Ukijua nini?
We want you to be sure.
All along, All along mimi najua ni mtoto wangu. Unanisikia? Na mimi hii mambo nasikia akisema hapa sasa hii, mimi sijui ametoa wapi. Hiyo maneno ulitoa wapi? Na mbona hukuwahi niambia?
Si wewe unajua vizuri mimi si mtoto wako, acha kujifanya, si useme tu ukweli.
Mimi najua hapa hujai niambia kitu kama hiyo.
Kwani
So hii mambo imekuwa ikiendelea for a while. Something that's been happening.
Wacha waongeleshane.
Yeah?
Mimi sijua je mimi ni baba yako.
Si uambie tu watu ukweli, mbona ufanye ni chapo hivi na tushajua?
Mimi hujai niambia kitu kama hiyo. Mimi najua wewe ni mtoto wangu. How come sasa hizi ndio unaniambia kitu kama hiyo?
Ulikuwa unajua.
Kwa nini unasema mimi si mtoto wako?
Bwana, this is your daughter. Una deal na yeye hapa?
Ah, hebu ongea na mimi. Mimi
I'm not even siding with you, but mtu ambie ukweli pia wewe. Na pia Boniface unamsema ukweli tafadhali.
How comes mimi si mtoto wako? Kuanzia lini?
Wewe si babangu, hiyo ndio kenye mimi najua.
Kuanzia lini? Mimi usinikasirishe saa hizi. Na sitaki, si unajua tu hasira yangu mwenye inafika. Na mimi nikikasirika itakuwa something else.
But you two, you are not real. Mko mnaongea kitu mnajua kweli.
Mwalimu, tell us the truth.
Eh.
Wewe ni mtoto, unatumia mtoto sababu sio wako, si ndio?
Hivyo ndo kwa maana.
Unajua mwalimu, sikuja hapa kutudanganya mambo.
Eh, unajua ndio nimeona. Amekuwa akitumia mtoto.
Si mimi ni baba yako ama mimi si baba yako?
Wewe si babangu.
Sio vile anasema.
Kwa nini unasema
Haya, ngoja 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 ngoja.
Ongea venye uliongea, venye kulianza ndo mjipate kwa msitu. Start from the beginning.
Huyo alikuwa ananiforce.
Alikuwa usipoongea ukweli, alikuwa anakuforce.
Huyo alikuwa ananiforce.
Mimi nilikuforce?
Nilale na yeye.
Mimi nilikuforce?
Na akaniambia nisiwahi ambia mtu juu huyu ndo huwa anaambia vitu zangu.
Na mimi kwa hiyo kuambia.
Hiyo kuambia, mbona hukuambia mwalimu that unafosiwa?
Mbona hukuniambia hiyo? Na babako.
Mimi nilikuforce mahali?
Mbona? Mbona?
Mimi nilikuforce?
Huyo aliniambia sijaribu kuambia mtu 'cause he will ataniua.
Mimi.
Umesikia?
You even threaten, you even threaten.
Mimi nilikwambia
Yaani una threaten even your daughter. You even threatening your daughter. Wacha, unaenda wapi?
Sasa unaenda
Sasa hapo unaenda kujificha, si ndio?
Eh? Eh?
Pia siwezi kufikia hapo.
Huyu ni msichana wako?
Huyu ni msichana wangu.
Na wewe kama mwalimu, wewe kama mwalimu.
Mwalimu, usipojiongelesha vizuri, unajua wewe utalala ndani wewe.
Unajua, by the way, unaweza kuwa na namba ya afisa 'cause this case is beyond.
Mimi najua huyu ni
Tufanye hivi.
This one is beyond the school.
Sikiza, mwalimu, sisi sasa kitu ni kukupeana, tunakupeana.
This one is beyond the school.
Mimi sasa nikimake call hivi hapa sasa hizi nimake call.
Huyu ni msichana wangu. Mbona unasema mimi si baba yako? Sitaki kukupiga. Si uambie tu hawa jamaa ukweli. Mbona unataka
Wewe si baba yangu.
Yaani unakana baba yako.
This is very interesting. Inaendelea iko interesting sana.
Unanikana.
Mwalimu, Mr. Boniface,
Saa hii unanikana. Na unajua vile tuliongea.
she's not even your daughter. So there's a deal. Mmekuwa na deal.
Mimi naona acha nikwambie.
Kuna deal.
There's a deal, mwalimu.
Yeah? There's a deal.
Kuna deal
See, mimi I'm very clever.
Hakuna
Naona tu vile mna nini, naona tu vile ni nini inaendelea. Na si wewe ndio unafaa uongee. Nini inaendelea? Hebu kwanza toka huko. Toka.
Wachana na yeye.
Ah, hapana. Usiingie hapo. Usimame hapa.
Wewe kuna mambo unataka kuficha hapa.
Kuna mambo unaficha. Mr. Boniface, I can even deal with you.
Unajua tunaweza amua tu deal na hapa Uongee ukweli inaendelea hapa.
Yeah, we can even deal with you right now. Yeah.
We can, tuko na right
Sit down. We have the right to deal with you na tukuitia askari saa hii.
Tufikishe huko.
Na tukuitia askari. Toka. Toka hapo pia wewe. Unafanya nini huko ndani?
Kuja ongelea huku.
Ongelea nje. Hebu toka nje. Toka huku nje. Yeah? Yeah? You know, Mr. Boniface, you've disappointed
Sasa wewe ndio unajua kila kitu kinaendelea.
Na wewe ni mtu mzima. Yeah? Wewe ni mtu
Huwezi ishi na mtoto hiyo miaka yote na ukuja hapo useme eti haukuwa unajua kama ni mtoto wako ama si mtoto wako. Ama bado mnaendelea kutubeba ujinga hapa?
Huyu najua ni mtoto wangu. Hakuna siku yoyote nimeamka asubuhi nikajipata sina mtoto. Si huyu ni mtoto wangu nimezaa. Na mamake si alikuwa amemnini? Alikuwa ameenda na mamake.
Afande, unaweza pata hiyo namba ya afande umesema unaweza piga, 'cause this one is beyond the school. This one is beyond the school.
Hospitali.
This one is beyond the school.
Wewe mimi nakupeana.
This one is beyond the school.
Usipoongea ukweli hapa hivi.
This one is beyond the school. That's what I can say. Bwana director, hii usilie kesi ya shule.
Umewaambia nini?
Wacha mimi nipeane.
Pigia basi, wapigie wakuje.
Wewe nakupeana.
Sasa unanipeana kwa nini?
Kwa sababu kuna mambo unaficha hapo hutaki kuongea.
Mimi nimesema ukweli vile iko.
Kabisa, kweli kabisa.
Msichana, kuja hapa, toka na Wewe umekuwa ukikuliwa hapa pia wewe unasikia tu vizuri sana.
Msichana hataki kutoka. Najua mimi mimi si hata sitaki juu si Huwa hata si msichana wa shule yangu.
Kuja ukaa hapa.
Unaona vile anaruka hivi ndiye alikuwa anataka kuchoma shule.
Anaruka ruka fence hata anarukanga.
Unaona vile Anaruka huku kila mahali. Shuka huku chini.
Kuja hapa.
Kaa chini. Ona tabia yake nakwambia ni mtu wa msichana mwingine wa msituni.
Mwalimu, nataka utuelezee ukweli. Kitu gani kimekuwa kikiendelea hapa katikati?
Don't sit next to me. How can you sit next to me?
Mwalimu, uko tu na last chance moja.
Kaa huko kando huko.
Hilo ndo chance uko nayo. Kama hautaji-explain hapa, hii mambo utaongelea mbali na usijilema.
Simama, kaa huko. Kaa chini tafadhali.
Mimi vizuri.
Catherine, sit down. Sit down.
Huyu ni msichana wangu.
Sit down.
Na hakuna mahali popote nishaimforce.
Unakulanga tu ukitaka juni yako. Unakulanga tu ukitaka juni wako.
Na amesema mmekuwa, yani Mr.
Yeah.
Boniface, I'm very disappointed kwako.
Mwaka mzima tu umekuwa ukikula tu mwaka.
Yaani mwaka mzima umekuwa ukilala na huyu msichana na kwa hii shule tu. Shule yenye unafundisha. Severally. Ama ni uongo? Jaribu kugeuza maneno tu kidogo.
Kila kitu imerekodiwa hapa, jaribu kukaa.
Jaribu kugeuza maneno tu kidogo. So, kwa mwaka mzima, kweli ama uongo?
Mwalimu, umekuwa nini?
Yeah?
Si mnamfundisha tu vile biology, zile vitu zenye amekuwa weak kwa shule. Sasa hapo nitakuwa nikilala aje na mtoto wangu?
Are you even listening to yourself?
Mimi ni mtoto wangu.
Na hakuna vile nitaruka.
Hebu nitafutie namba ya nini? Hiyo namba umesema unisaidie na simu yangu nimeacha hapo. Nisaidie hiyo namba.
Hakuna siku
Tupigie maaskari hawa wakuja wachukuliwe tu.
Mimi naona tu.
Hii kesi iishie mbele. We don't have the time.
Enda ukaa kuongeleshana.
We don't have the time, we don't have any option. Hapana, mi hata mi am not there. Wacha nilete simu yangu. Mr. Boniface, I'm very sorry. Ni mtachukuliwa tu. Ndio babako, ongea na babako. Ongea na babako.
Sana.
Eh, mwalimu. Mr. Boniface. Wacha kunishika. Stop touching me.
Mimi hakuna kitu naweza ongea sasa. Mahali imefika. Wacha tu.
Please, Catherine. Can you give me some time?
Sasa mme expose hii kitu ikakuwa hivi.
Si mapenzi yangu expose. It's very bad. Wacha tu maaskari wapigie. Ni mkujiwe, mpelekwe mahali mnapelekwa. Hiyo kesi tudeal nayo ikiwa ikiwa wacha hiyo kesi.
Lakini kuenda ndani.
Nimekupea time uko si unakuja kwangu na wewe nakusikiza. Mbona this time hukuja kwangu? Mbona hiyo siri yote? Eh?
Hapana.
Mbona hiyo siri yote?
Mimi nilishai kulazimisha ufanye kitu yote.
Mr. Boniface, wewe. Of all the people.
Hakuna kitu. Mimi sijai.
Nitie maaskari, wewe ita maaskari, me I'm out. I'm out. Yeah, I'm out.
Mwalimu.
I'm out of words, I'm out of everything.
Okay.
I can't even.
Wewe Ah, mimi wewe kaa hapa uniongeleshe ukiwa hapa.
Siwezi ongea. Mimi siwezi ongea.
Wewe umekuwa unafanya kitu Kaa uniongeleshe ukiwa hapa.
Mimi kwa kumsaidia ningemsaidia. Nimeishi kumsaidia.
Kaa uniongeleshe.
Wacha Tafadhali.
Teacher, please.
I'll slap you. Just have a seat. No worries.
Please.
Have a seat. See, I've been with you. Nimeishi kusimama na wewe. Sona. Ananijua, unajua nikasirika. Nimeishi kusimama na wewe.
Teacher, please.
Ukikosea, umekosea shule mara ngapi?
Hebu kaa hapa.
Mara moja.
Ongea basi. Umesema huyu ni babako?
Hebu kaa hapa, my daughter.
Si, unasikia?
Mbona unaniruka?
Mimi sikuruki, si useme ukweli. Kama unaogopa teacher.
Si pia mimi ni mwalimu. Sasa mimi unaniruka aje kama na mimi ni baba yako?
Wewe si babangu.
Sasa hivyo ndio na tulikuwa tumeshaongea hii maneno tena unasema mimi
I think unajua
Mambo gani mlikuwa mmeongea?
Hii kesi hata si ya shule, hii si ya baba, hii si ya shule.
Hii kesi ya Maana mimi naona hii kesi. Wacha tulikuwa tumeamua tuongeleshane na huyu.
Lakini umeona ni wako na ujeuri yao.
Kidogo, but Wacha tuipeane.
Mimi naweza ona from there to proceed. Mimi ukweli yangu nishapata yenye nitapelekea principal.
Kenye mimi naweza kuambia wewe endelea pelekea principal.
Yes, thank you.
Mwelezee hii mambo venye imekuwa.
Teacher, please.
Mwambia. And thank you for your time. Nime appreciate kupata hiyo kweli, nimeshukuru sana. I didn't know kwa ground vile vitu ziko. Nimepata ukweli.
Please.
Nimepata ukweli na nimefurahia. Yes. Thank you very much.
Mwalimu, never blame us.
Wacha please me. And for you, Mr.
Mwalimu,
Boniface, tupatane kwa board. Najua utaitwa. Na hata kama ni msichana wako ama si msichana wako, we barua yako, you know where the school is. You know where to come for the letter. We can't talk to you.
Nataka kusoma nimalize shule.
Na mwaka moja nasikia umesoma form 3 miaka 3.
Please, I'm done. Hapo nimetoka na mimi naweza ni release.
Mwalimu, Mimi
Is there anything else?
Teacher, I'm sorry kwa kila kitu nimefanya
niko hapa hivi.
Thank you.
shule.
Thank you very much. If there is nothing else, I think unaweza ni nini?
Mwalimu, Kuna kitu ya kuongea kwa kamera pale ongea. Your last words. Mimi sitaki kublemiwa.
Mimi sina maneno mengi ya kusema, lakini kama mnaweza niruhusu, kama mnaweza niruhusu hii maneno tuimalizie hapa.
Ongea
Tuimalizie hapa. Mahali mnasema mnataka kunipeleka ndio siku anaona ni mzuri. Kwa sababu hii ni kazi inaharibika. Boma yangu pia itaharibika. Reputation yangu pia itaharibika.
Wewe ni mwalimu kwa shule, si ndio?
Ndio.
Wewe ukifanya kitu kama hii, unataka wengine wafanye nini?
Ndio kwa maana nimesema wacha ishie hapa.
Mwalimu, it's your time. Unaweza ongea?
Hakuna kitu inaishia hapa. My friend, there's nothing.
Teacher, please, wacha ishie hapa.
Wacha nikwambie. Wewe unaweza ongeleshwa, wewe utaelewa. Mimi naweza mwambia huyu alikuwa labda hata niseme alikuwa mwalimu, juu hata TSC namba yake hiyo lazima itakanseliwa. Na labda uende ufungue shule yako, but hakuna kitu tutamalizia hapa. Mimi nakuomba nichukue simu yangu unipe namba ya askari mwenye anahusika, mwenye wa karibu, tumalize hii kesi na serikali.
Sisi tu hand over hii kesi.
Yes, to hand over. Mimi ripoti yangu ya kurudisha kwa shule.
Juu hata Mama yao alisema atakuwa hapa.
Yes.
Leo ni mteja. Nimepiga namba yake. Ni mteja.
Ili familia ingine iko na tu mambo yao kisirani.
Unataka kushika simu yangu ufanyie nini?
Unataka kuiba hata simu ya
Nimepigia mama yake simu leo ni mteja. Nikamwambia una hapo ni mteja. You see?
Sasa I think mimi sioni kitu ingine unless mtu atajifikiria.
let's hand over this case.
Mimi nitapea mtu 10 minutes. Kama mtu atajifikiria kuja kuongea na kuja hapa niambie, tafadhali, mimi nimekuja hivi, nimekuja hivi. Yes. Sisi hatuna ubaya kukusikiza.
Hata mimi nikienda sema, present mimi on my side, wanaweza kuja waongee na wewe, but mimi kesi na forward. Na si kesho, si kesho kutwa. Sasa sidhani hata kama watatoka hapa. Nikitoka hapa nipige simu. Ni kesi nataka iende mbele. Si kitu ya kuongea, hii si hongo.
Sawa mwalimu.
Si kitu ya hongo.
Mimi sina ubaya, mimi naweza kurelease utoke.
Basi, asante sana.
Kwa upande wangu.
Acha kunishika.
Mimi nimekurelease. Ama uko na kitu ya kuongea na mwalimu wako?
Hakuna kuongea.
Before atoke. Ndio huyu hapa.
Kanyaga huyu kabisa.
Haya. Ongeleshaneni hapa.
Mimi sina la kusema.
Ongeleshani, nimewapea dakika moja ama mbili. Muongeleshaneni mkuje na uamuzi wenu. If not there, mimi nawaitia saa hii. Nimewapea dakika 2 hapa.
Sikiza. Hebu kaa hapo. Si ukae hapo. Sasa unasema mimi si baba yako kwa nini?
Siwezi baba yangu.
Kwa nini unakataa hii maneno? Kwa nini unaniruka? Hebu kaa hapo, kaa hapo kwa kiti. Sasa unaona ile aibu umeniletea?
Mimi ama wewe?
Sasa tulikuwa tumeongea
Sasa sitamaliza shule juu yako.
Tulikuwa tumeongea vizuri tena unani nini?
Nini?
Sasa mbona vitu zingine unasema?
Sasa si mimi nimeambiwa niseme ukweli.
Sasa si ukweli, ukweli unasema ukweli kidogo.
So sasa ukweli kidogo gani? Si wewe ulifanya kenye unajua.
Na sasa uliwaambia nini? Yenye hutaki kusema.
Si wewe si babangu na uliniforce.
Sasa hiyo ni lazima ungewaambia. Hiyo lazima ungewaambia. Vitu zingine si tunasema, si ni mambo yetu sisi wawili vile tuliongea. Eh?
Mimi nimeshawaambia. Mimi nataka kurudi shule. Si umeona umefanya hadi nikapigana na mama
Si school fees mimi ni school fees mimi ndo nalipa.
Lakini niitie teacher wetu, please.
Nikuitie teacher.
Wewe utafanya hivi.
Nataka kuongea na teacher, please.
Sawa, nitakuitia. Kama atakubali. Mwalimu, nataka ni conclusion. Mimi nataka uniambie ile wa last word.
Mimi sina la kusema. Huyo amewaambia nini?
Mimi hajatuambia kitu, ameongea
Kuambia ukweli. Unajua mimi nataka kurudi shule.
Sawa, wewe umekuwa ukikula huyu mtoto for the last one year. Umekuwa ukimkula. Kitu ingine wewe unamtumia sababu sio wako. Hivyo si ndio sisi tumeambiwa.
Na mimi ninajua ni mtoto wangu. Hiyo ndio kitu mimi najua.
Lakini niitie teacher.
Na unasema mimi si baba yako kwa nini?
Mwalimu, mimi sina lingine, wewe tungoje tu pale kwa hiyo ofisi, unajua kwa gate huwezi toka, sawa? Tujue uamuzi wako unaenda namna gani. Daddy, ambia nani pale Junior. Huyu hii asitoke pale, aingie pale kwa ofisi.
Niitieni teacher.
Hiyo tu mimi naweza ongea. Ndugu yangu, mimi nimeshukuru. Nimejaribu sana ongea ukweli.
Si tunaweza ongea hii maneno.
Sasa tunaweza ongea,
Mbona
Niitieni teacher, please.
nimekuelezea wewe tu, tukutane pale ukujiwe ndo uone mambo yamebadilika. Ingia tu pale.
Sasa si hivi tumalizie tu hapo.
Ama sasa ukujiwe tu, ama unataka ushikwe ukiwa tu hapa. Tukivurugana na wewe.
Tafadhali tunaweza ongea hii maneno isifike huko mbele.
Sasa basi kama haya ongea, nimekupea last chance uongee utaki.
Sasa si mimi nimewaambia huyu ni mtoto wangu na mimi mambo ya kazi sitaki niharibu kazi.
Mtoto. Wewe ni mtoto wake.
Mimi si mtoto wake. Mimi I swear huyu si babangu.
Lakini hiyo maneno nimesikilia hapa.
Sio baba. Hujaisikia?
Mimi sijai mbona hujai niambia hivyo? Ama mama yako hajai niambia hivyo?
So unajua sana kuambia kitu unajua surely.
Eh, to.
Ah, wewe unataka aje?
Mimi nataka kuongea na teacher.
Nataka kuongea na teacher. Teacher si amekuwa hapo kaacha akaenda.
Naweza muendea.
Agenda, I think ako tu pale kwa reception. Ya, anatokanga lakini lazima tungoje pale tuambiane moja mbili tatu ndo aende. My people.
Lakini niitie teacher please.
Nitakuitia, tulia. Kama unataka kumwongea ama umfuate pale, leta kinini umfuate muongeleshane pale kama.
Nataka kuongea naye hapa.
Nikuitie.
Tutaongea na mwalimu sisi wote.
Hakuna.
My people, mimi nimesema asanteni sana, nitakuitia. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tupatane next time. Wewe anataka kuongea na teacher wake na mimi sitaki mambo ikue tofauti tena.
Wacha nione kama teacher atakubali kumuongelea, sababu mimi sijamuitisha akubali kuongea naye. That's why nataka kukata. Kama wataongeleshana ni sawa, na pia wasipo ni sawa. Lakini huyu ndugu yetu mwalimu, wewe, kesi yetu na wewe basi ni kukutana pale kwa hiyo mlango, tuone kama unakujiwa. Mimi nimesema asante sana, tupatane next time. Bye bye.